Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama wewe ni timu ZARI, kama wewe ni timu ZARI na haujapata hii taarifa, basi wewe sio timu wa ZARI kamili.
Okay. Of course.
Kwa sababu timu ZARI sisi tunafahamu
Kwamba
timu ZARI sisi.
Na wewe timu ZARI eh?
Mimi ni timu wote. Mimi ni timu wa wote.
Mimi sina timu kiukweli.
Mimi ni timu wa wote.
Atakaye yeyote atakayekuja mbele yako.
Yaani mimi ni timu ya yoyote.
Unashabikia mtu yeyote.
Yaani mimi ni timu ZARI, timu Hamisa, timu Tanasha, timu nani, timu, yaani mimi timu yoyote.
Timu Harmonize, timu Chibu, timu Atakaye shinda tu.
Yaani mimi ni timu yoyote. Kwa sisi timu ZARI. Sisi timu ZARI. Sisi timu ZARI. Tulikuwa jana na jambo letu la kuzungumza kutokana na matusi ambayo yanaendelea mitandaoni.
La kuzungumza. Yep.
Sisi kama timu ZARI tukawa na jambo letu la kuzungumza. Sasa kama wewe sio timu ZARI na hili jambo hukuweza kulipata, basi wewe sio wewe ni timu ZARI mfu.
Okay. Sio hai.
Sio hai. Yaani wewe ni timu ZARI ambaye upo upo tu.
Kuna Hauna taarifa kamili.
Hauna taarifa kamili.
Wenzako mpaka wana magrupu ya WhatsApp, eh?
Tunachati kule.
Mpo kule mnakuwa mnajadili. Kwa tufanyeje bosi? Bosi nataka nifanye bosi anakuwepo mkuu ambaye ni admin. Ukizingua tu ZARI kule unachezea block na unatafutwa.
Pale pale. Yeah.
Nipe taarifa zake huyu vizuri. Nipe taarifa zake maana kwa ukiingia kule kwenye group ile la timu ZARI wenyewe, alafu kaleta uongo uongo, unaonekana wewe una sifa. Sawa sawa, ZARI mimi ni bosi wangu lakini Katanasha ni kazuri. Umekwenda na maji.
Sasa unaambiwa kwamba jana kutokana na maneno yanayotembea tembea hapa mitandaoni, jana ZARI alitaka kuingia live.
Yeah. Live. Alitaka kuingia awachane. ZARI sio mtu ambaye anavumilia vitu kwamba vipite.
Tunasema hana kifua.
Yaani yeye anaangalia kwamba hivi nina uwezo wa kufanya kitu kama hiki, naweza nikawachana.
Bas, bas.
Unajua kujibu moja moja kwenye comment, anaona vile ni kazi, kwa sababu kuna mtu mwingine atamwongea vibaya kwa Juma Lokole, mwingine kwa Kalima Story, Originalist, yaani kama mtu anaongea, sasa kuwajibu wale wote inakuwa ni kazi. Sasa ili niweze kuwajibu wote, mimi lazima niingie live, niwachane wote wasikie.
Live. Sasa Zari Nation hapa naona yeye uvumilivu kamshinda, ikabidi aje na Instagram aseme kwamba darling, darling, please please usiingie IG live.
Yeah.
Usiingie Insta live.
Okay.
Don't give them contests.
Unajua huyu Zarina Nation huwa ndo akitaka kuingia live ZARI anaposti, anasema kwamba hivi saa ngapi atakuwa live.
Huyu si kihelehele.
Yaani zaidi ya Baba Levo.
Kwa sababu sisi tunachati kule, mambo tunamaliza kule, lakini huyu analeta huku.
Kwa alafu Analeta, anakuja na taarifa kwamba ZARI anataka kufanya hiki na hiki.
Sasa huyu naona akasema kwamba ZARI usiingie live. Baada ya hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba ndio asiwape ya time. Sisi tutawapa na tutahakiki wanafungiwa, na huyo Lokole ataachishwa kazi na wahusika. Umemwelewa huyu?
Kwa manake
Kwamba usiwape ya time, sisi tutawapa ya time na tutahakikisha wanafungiwa. Nini? Wasafi
Wasafi FM. Usitoka jana hiyo kampeni imeshaingia. Wameshamwachia Mungu wakasema na ile kazi tunaifanyia sisi wenyewe. Unajua mpaka nimeona pale mpaka wamemtafuta yule
Yaani timu ZARI bado wana mambo.
Wamemtafuta ambao ni mkurugenzi wa vipindi vya Wasafi TV ambao ni Jamali. Wakasema mkurugenzi ndo huyu. Poa. Sasa manake yani
Wanaanza kumsakamia.
Manake yeye kumtafuta Jamali Gaddafi, yule Jamali Gaddafi, Jamali April. Wakasema yule ndo mkurugenzi wa vipindi vya Wasafi TV sijui. Wakasema si mkurugenzi ndo huyu. Na maana anaruhusu vitu virushwe vya kumtukana bosi wetu. Tunacheza naye kwanza huyu. Kwa hiyo Jamali April ameingia kwenye mdomo. Wako moto. Alafu si wanajiamini nini?
Kwa hiyo Kwamba yule ndo anaruhusu vipindi viruke.
Virushwe na wanamuongea boss lady ni kwamba ni mnene kama Ashaboko. Sasa tunataka kwanza na yani timu ZARI si inaonekana kama wana nguvu fulani. Kama hapo wanasema kama watakiwa hiyo itafungiwa tu. Kwamba
Ya jamani, udaku ni udaku bado, udaku.
Hii timu inaonekana ina nguvu mpaka ya kufungia vyombo vya habari vya watu.
Kwamba nyie muwe na nguvu ya kufungia chombo cha habari cha mtu.
Yaani maana yake ujue ni hatari sana. Wanakuambia tutahakiki. Tumewafungia na Juma Lokole amefukuzwa kazi.
Wako serious, Juma Lokole itakuwa aombe msamaha.
Na Lokole ataachishwa kazi na wahusika. Manake wale wa BASATA sasa, sio?
Kwa manake watamfanyije sasa mpaka afukuzwe kazi wakati kaajiriwa?
BASATA si ndio inahusika na vyombo vya habari pia?
Baraza la ile ni sanaa ile mambo TCRA ya.
TCRA au sio? Nilikuwa nadhania sasa huyu mtangazaji yeye ataenda kula. Okay. Sawa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mtafuteni waziri wa habari afikishe habari kwa Juma Lokole kwamba muda wowote saa yoyote atafukuzwa kazi. Jamani.
Jamani, wafikie kokote. Wanajikubali.
Lakini jamani, tukatae tukubali. Hata watu TEAM ZARI wamepaniki
sana yani, yani wote yani hawana amani. Yani wamefikia mpaka hatua wanaanza kusema kwamba Juma Lokole si tunamwachia Mungu. Lakini bado wanaonekana hawajakata tamaa, wanasema
tunataka afukuzwe kazi.
Tutafanya juu chini Juma Lokole mpaka afanyie kitu kikubwa.
Kwa Juma Lokole inabidi aombe TEAM ZARI msamaha.
Kumbe kuna timu zingine ambazo ziko serious ndugu yangu. Yaani hawa hapa hii timu hii Nimeona wako serious sana.
Timu Zari.
Yaani hawataki bosi wao achafuliwe. Yaani timu nimeipenda sana. Yaani wako
Hamna, sema nini? Yaani ni kwa wote. Sema yani wote aga wamechangamka sana. Ukiangalia kama timu, yani mtu ambaye aga amepoa poa sana ni timu Wema.
Timu Wema. Wapole kama yeye mwenyewe, kama Wema.
Yani wapole, lakini timu Hamisa Wakipata ka chance, yani wenyewe wakiwa wanashambuliwa timu Hamisa, aga ni wapole.
wako moto. Wapole.
Lakini kama Hamisa akifanya kitu, hapo ndo utajua sasa. Hamisa labda kama alivyoonekanaga labda kule ameshikashikwa na Diamond anacheza nini, unajua zile.
Wakapataga nguvu.
Wakapataga sana nguvu. Au alipooneshwa nanili yuko kwenye gari nini, hadi Mange Kimambi sio unaona hadi walifurahia.
Aliongea ya.
Timu TANASHA wa Kenya wale wengi aga pia wana nguvu sana.
Wanaongea wale
wanatetea.
Sasa
wanatetea. TEAM ZARI pia na wenyewe, TEAM ZARI sema ndo baba lao wengi.
Inaonekana wana pesa hawa alafu. Unajua mimi nashtuka mimi mtu kusema kwamba na tutahakikisha wanafungiwa. Yaani na Juma Lokole atasimamishwa kazi, yani manake wana pesa ya kufanya chochote. Inaonekana kwenye group la WhatsApp kule kuna mchango unatembeaga. Tukichanga hata milioni 200 hapo mbona inawezekana kumfukuza kazi Juma Lokole. Watu wako vizuri ndugu yangu.
Sema nini? TEAM ZARI kwanza mimi ninachowapendea hawataki kushindwa.
Of course. Sio watu ambao yani wakakata tamaa ili swali kwamba tumeshindwa tumeliacha.
Hawataki kushindwa. Labda lichukue muda mrefu atalipotezeaga wenyewe.
Lakini
hawezi mkatoa kwenye reli yani kwamba yani hapa yani labda ni mwachochee matukio. Yani kama sivyo TANASHA anavyozidi kuwachochea, wanazidi kusema sasa mbona kama vitu vinaenda kombo.
Mbona ni hatari sana sasa. Yani tufanyeje sasa sisi? TEAM ZARI wameandamana, wameamua wana jambo lao. Yaani wameshalijadili.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.